Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Of course leo tuko na moja kati ya watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa sana na tutapiga naye stori mbili tatu ili kuweza kujua ni harakati gani ambazo anazifanya zaidi ya biashara na ndani ya biashara. Mshikaji anaitwa Joe Fashion. Ni aje bro?
Safi mzee, kwema?
Bana kama kaa.
Safi.
Nimefurahi sana kukuona.
Karibu sana mzee.
Asante sana. Okay, brother Joe, umekuwa ukionekana kwenye event nyingi sana yani. Unakuja mwenyewe kwenye event hizo. Joe yuko kwenye familia au yuko kwenye mahusiano yoyote? Una familia yoyote mzee?
Na familia, ukisema familia?
Familia namaanisha ya kwako, sio familia ambayo unayo nyuma ya wazee.
Ah, no, hapana, sipo kwenye familia brother.
Hauna mahusiano?
Ah, no, hapana, siko kwenye mahusiano.
Mbele ya kamera kabisa unakataa hauna mahusiano na mtu yoyote.
Ya, sipo kwenye mahusiano na.
Kuna moja kati ya picha imeweza kuzagaa sana mitandaoni ikikuonyesha ukiwa katika muonekano wako we mwenyewe ukiwa na moja kati ya mtoto wa kike, ukikataa baadaye nitakuja kutajia ni nani. Ile picha umeshaiona au mpaka nikuonyeshe?
No, hapana, sija.
Okay, fine. Mimi nakuonyesha hiyo picha. Hiyo picha ulikuwa unaonekana uko na moja kati ya wafanyabiashara wenzako ambao sasa hivi wanakuja vizuri. Of course ni mtu ambaye ameingia kwenye game muda sio mrefu, anaitwa G Correction. Ni moja kati ya picha ambayo imezua utata sana mitandao ya kijamii. Picha yenyewe ni hapa kwenye kamera pale, picha wataiona na tutawaonyesha, au sio? Sasa huyu mtu umemuona hapa, so wewe
Ah, no, sio mimi.
plani zako za kuwa kwenye mahusiano, tuko 2022.
2022, single and not searching. Not searching for anyone.
Okay Joe, kuna wafanyabiashara wengi ambao hapa mjini sasa hivi wanakuja vizuri. Kwa upande wako, tuachane na wakiume, wakiume wapo wengi. Unaweza kunitajia wafanyabiashara watatu tu hapa mjini ambao labda unaona kwa engo nyingine huenda wakawa katika nafasi fulani wakiongeza juhudi au kuna vitu fulani ambavyo wakiviongeza basi wanaweza wakafikia yale malengo ambayo wanayo. Watatu tu hapa mjini.
Nikisema wa kike,
Wa kike tu.
wa kike wapo wengi, lakini nafikiri kuna wale ambao tayari wameshakuwa na biashara na zinaendelea. Nafikiri Nay Classic ni mmoja wa watu ambao walishaonyesha nia na wanaonekana wako kwenye ile lane. Wanapambana na kwa sababu wanasema katika biashara miezi 6 inatosha kabisa kutoboa au kufeli. Kwa hiyo kama mtu amesustain kwa muda, nafikiri ni zaidi ya mwaka, miaka 2, ni mtu ambaye anafanya vizuri. Kwa sababu mimi na associate nao sana, nitakawataja watakuwa wale ambao nina uwezo wa kufika ofisini tukajadili mawili matatu. Kimbra's Store ni mmoja wa watu ambao wanajitahidi katika hawa watoto wa kike, well focused na anapambana kwa namna yake, na ni mtu wa karibu, ni rafiki, ni mdogo wangu, kwa hiyo ni mtu ambaye na shout out to her, anapambana na sina wasiwasi wowote, she can make it, anaweza akafika pale anapotaka. Watatu labda G Collection, yes, ambaye na namuona mbali kwa sababu tunafanya biashara ya kufanana na ni mtu ambaye tuna share mawazo mengi pia kwa sababu ya kile kitu ambacho kinatukutanisha biashara. She's fantastic, anafanya vizuri sana. Ya, na ni mtu ambaye ana malengo, kwa hiyo hao wengine wanaweza nikawa nawaona they're doing fine, lakini kwa sababu umeniambia ni watatu, siwezi kutaja wanne, watano, sita, lakini wapo wengi na wanastahili kushikwa mkono sana na kusukumwa katika namna ya kwamba mtoto wa kike akifanya kitu kama kile, hasa katika umri wao, inakuwa ni kitu cha kushangaza labda kwa watu, hey, mtoto wa kike anafanya hili, lakini they're doing it and they're doing it very nice. So shout out to them all.
Okay, kuna video clip ambazo zimesambaa sambaa mtandaoni zinamuonyesha huyo mrembo wa kike ambaye umemtaja, mfanyabiashara mwenzako anaitwa G Correction. Mnaishi jirani? Cause Ameonekana akikuletea chakula mara kadhaa hapo ofisini kwako, so ni mtu ambaye mnaishi naye as like mnaishi naye nyumba moja au ni jirani yako, na mahusiano yenu a part of business. Mara ya kwanza umekataa, umesema tu bwana mimi siko kwenye mahusiano nini, lakini unapoona mtoto wa kiume analetewa chakula na mtoto wa kike, kuna kitu chochote ambacho kinaweza kikawepo. Ni ushikaji unawapelekea hivyo au kuna story nyingine ambayo iko behind watu haifahamu?
Hakuna story yote ambayo iko behind, na kama iko behind basi tunaileta in front of the camera, so kila kitu kitakuwa wazi. No, yule ni kama nilivyokuambia, mbali na kwamba ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara anayefanya biashara sawa na ninayofanya mimi, katika namna kwamba naye anauza mavazi ya kiume na t-shirt ambazo ni unisex. Kuwa mtu wa karibu, tunashirikiana vitu vingi sana. Nafikiri yeye na ndugu yangu mmoja Chidbizo Outfit, shout out to mwanangu Chidbizo. Ni watu ambao tunakaa chini mara nyingi tunaweza kuzungumza jambo la Chidi na hiki au G nina 1 2 3, au akanifuata kaka Joe kuna 1 2 3. So ni watu ambao tunakuwa karibu katika kibiashara na inapelekea mpaka kwenye maisha. Kuleta chakula hapo ni rahisi sana kwa sababu alipo G Collection pembeni kuna mama anapika chakula, right? Yule mama mimi ndo nakula pale, so ni simu moja tu like, oh, ukiwa unapita hivi basi kama namna gani, na sio yeye personally analeta, ninapiga simu yeye atawashtua like je, anahitaji chakula, kwa hiyo wataleta wale vijana. So kama analeta yeye personally, no, hapana.
Aje kukuletea chakula.
No, hapana, hajawahi.
For real?
Labda tumwambie sasa hivi bwana G, kama unaangalia interview unaweza kuleta chakula mama. Yeah, so iko hivyo. Yeah.
Ukienda klabu ni kitu gani ambacho unazingatiaga sana mfukoni? Kwa sababu mzee, kwa mitoko nasikia wewe namba moja.
Mitoko siwezi kuwa namba moja bana, lakini siku moja moja. Nafikiri kila kitu kina gharama. Ingawa pia mimi sio mtu wa gharama kubwa. I don't drink mzee, so mimi nakuaga tu na vinywaji vyangu ambavyo ni bei ya kawaida tu. Ukipata mashuka ya Masai mawili tu yanamaliza shughuli nzima mpaka nauli unarudi nyumbani. So labda ni fedha na kidogo mimi niende club la naangalia pia, si mimi mwenyewe binafsi naangalia labda tu nivae vizuri, yani ile ambavyo mimi nitaridhika, like niko perfect, niko safi. Mara nyingi nivae nadhifu kidogo, like nakwenda club ndio vitu nachokiangalia. Kingine maybe company ambao pia nakuaga sio tag, mimi sinaga tag. Nakuwa na rafiki yangu mmoja tu, shout out to my friend. Yo Jamali, msanti nungwa sana yule. Yule msanti nungwa sana, lakini ndo kampani yangu, ndo mtu wangu wa karibu sana, na ndio mtu ambaye naweza nikatoka naye kwenye hayo maeneo nikawa comfortable kuliko mtu mwingine yoyote. Yeah, na ndo mara nyingi nakuwa naye. So akionekana peke yake jua mimi sipo. Lakini mimi siwezi kwenda peke yangu sababu yeye ndo master plan. Yeah, so iko hivyo. Yeah, na kama nimeenda mwenyewe basi mara chache sana na nakuwa tuna vitu vyangu, labda kuna mtu nakutana naye, tuna mazungumzo mawili matatu na sitakaa sana, nitaondoka.
Okay, kwa kumalizia, umeshawahi kufumaniwa bro?
No, hapana.
Unajua kupataga hiyo experience man?
No, hapana. Sijawahi. Sijawahi.
Sure.
Sure.
Basi kuna jina kidogo nikutajie, sema nikuache tu hapo hapo, au sio? Au sio? Kitu cha mwisho cha kuambia washabiki wa Taarifa Africa TV na washabiki wa Joe Fashion na wapenzi wa mziki, watu ambao wako kwenye industry ya media kwa ujumla, una maneno gani ya kuambia ukiwa kama Joe Fashion?
Nitaanza kulichambua katika namna kwamba umeanza taarifa juu fashion na mambo ya sanaa na kila kitu. Kwa Taarifa Afrika, nafikiri wanaona moto. Yani media inakuja juu, tunafurahi, mnatufikishia vitu vingi sana ambavyo vilikuwa havifikishwi au vilikuwa havifikishwi kwa ukubwa ule, mnavifikisha, na vitu vingine vya msingi sana ambavyo hata mtu mzima ambaye labda anataka habari, anataka nini, anaweza kuona. Channel imechangamka, kuna vingi vya kujifunza. Kwa Joe Fashion, karibuni sana. Tunaendelea kujitahidi kufikia zile needs za watu katika namna ya Fashion unakuta mtu anataka hiki, anataka kile. Ndio maana tunajaribu sana kuchanganya. Ukija unataka official unapata, ukija casual unapata, chochote kile unataka. Tunakushauri pia na vitu vingi bwana, ukivaa hii na hii utapendeza, unakwenda kwenye event gani, ni muda gani, tuna vyote tunakushauri. Kwa hiyo wasisite, karibuni sana Joe Fashion. Location inajionyesha kwenye biography ya Instagram, na kama ni hapa ukitaka kutupata tuko Singida, barabara ya bajaji, stand ya bajaji ya Jineri, inaposhuka hii barabara ya kushuka, tuko mkabala na Mapazia House Singida. Ukija hapo utaona duka la jieleza, ukifika tu utaona yes, this is fashion. Na kwa wasanii na wadau wengine wa sanaa na vitu vingine, nafikiri ni mimi nitoe tu rai kwamba vijana wapo wengi walioko serious, ingawa wapo pia ambao hawako serious, lakini ukipata mtu yuko serious msaidie kwa namna yote, sio kuwekeza fedha tu. Wanahitaji vitu vingi zaidi ya pesa. Angekuwa anataka pesa labda angeenda kutafuta tu mikopo huko alafu wakaendelea na habari nyingine, lakini guidance ni kubwa sana, hasa ya wasanii ambao wanakuwa ni wachanga. Sio mziki tu, kuna waigizaji, kuna wacheza mpira, kuna nani. Unawashauri, unawapa kile ambacho ulishawahi kupewa ukakitumia kikakusaidia, au ulikikosa lakini unaamini kwamba ungekipata kikusaidia back in the day. So inakuwa ni kitu kizuri. Wanahitaji support yetu na tuwashike mkono sana.
Bane, big time.
Yeah, shout out mzee.
Okay, bane, tulikuwa na mtu mzima Joe Fashion, au sio? Robby, the PV Public Voice. That is my name. Behind of the camera, I got my brother from another mother, Jaydanshined, mtoto wa Kambo. Ukimfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini mzima mwingine anayejulikana kwa jina la Official Hanji ni moja kati ya wasanii wakali sana, anatamba na moja kati ya filamu yake mpya inaitwa Senda bana, au sio? Unaweza ukadondoka pale kwenye ukurasa wake wa Instagram ukamfollow, kisha ukabonyeza alama subscribe kwenye ukurasa wake wa YouTube ukafuatilia filamu hiyo, utakuwa umetisha kinoma noma. And this is how we do, this is how we live. Ciao.